Tulishatoa tamko la chama kwa awamu tatu kuhusiana na mgogoro wa Loliondo na Ngorongoro. Hatua ya kwanza, tamko lilitolewa na Bunge la Wananchi mgogoro ulipoanza mapema sana, kuhusiana na nini tunataka kifanyike kabla hata mzozo uliojitokeza na hatimaye kusababisha kifo cha askari mmoja, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kutokea. Iwapo serikali ingezingatia kauli ile iliyotolewa na Bunge la Wananchi kwa niaba ya wananchi, pengine mzozo ulioendelea baadaye usingejitokeza. Tukatoa kauli kwa hatua ya pili kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ambayo tuliitoa mara baada ya kujitokeza huu mzozo wa siku za karibuni uliopelekea hatimaye kuumizwa kwa wananchi, kifo cha askari mmoja. Lakini kwa taarifa vyanzo mbalimbali, kuna taarifa zinazoeleza kwamba kuna vifo vile vile kwa upande wa wananchi, lakini taarifa hizi mpaka sasa hazijathibitishwa na chanzo kingine chochote. Lakini tunasema kwa sababu ni taarifa ambazo sisi tunazipokea. Tulitoa kauli ya hatua ambazo tunataka serikali ichukue, na baadaye tukatolewa kauli nyingine tena hapa makao makuu ya chama juu ya hatua ambazo serikali inapaswa kuzichukua. Kwa sitakiingia kiundani juu ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa sababu tumeshazitoa kwa nyakati mbalimbali. Tunachotaka serikali ifanye utekelezaji. Lakini tumenoti vitu viwili vitatu ambavyo ni vyema nikavisemea. Bajeti ya serikali imejikita sana katika kujenga hisia kwamba baada ya uzinduzi wa Royal Tour, baada ya rais kuzindua Royal Tour, kasi ya ujio wa watalii Tanzania itaongezeka na mapato ya serikali yataongezeka kwenye utalii. Sasa huwezi kuwa na serikali ambayo upande mmoja inajinasibu kuzindua Royal Tour kwa ajili ya kujenga taswira chanya ya nchi kwenye sekta ya utalii na kuvutia watalii, afu serikali hiyo hiyo ikafanya matendo kama inayoyafanya Ngorongoro kwa maana ya ndani ya eneo la hifadhi kwenye wilaya hiyo ya Ngorongoro, na Loliondo kwa maana ya nje ya eneo la hifadhi kwenye pori linaloitwa pori Tengefu. Huwezi kuwa na serikali moja ikafanya mambo haya kwa sababu yanajicontradict, yanagongana kisera, kiutendaji, kiutekelezaji, kiuongozi na kimatokeo. Kwa sababu hiyo tunasisitiza kuitoa mwito kwa serikali kusitisha yale ambayo serikali inaendelea kuyafanya Loliondo, yale ambayo serikali inaendelea kuyafanya Ngorongoro, ili serikali ikae na wananchi, ikae na wananchi wenye jamii ya Kimasai kuweza kujadiliana, kupata ufumbuzi kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ambazo nchi yetu inazo, lakini mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia na migogoro na historia ya mgogoro huo yatoka wakati wa mkoloni mpaka sasa. Kwa hili tunasisitiza jambo hili, serikali bado ilitolee kauli. Na katika wakati huu ambapo serikali inatafuta ufumbuzi wa jambo hili, ni masikitiko yetu kwa uamuzi wa serikali wa badala ya kuzungumza na wenye mgogoro na serikali, serikali inawachukua baadhi ya viongozi wao na kuwabambikizia kesi. Kwa sisi kama chama hatujaridhishwa na hatua ya serikali, pamoja na kuwa baadhi ya waliobambikiwa kesi hiyo ni viongozi wa CCM, mmoja akiwa ni mwenyekiti wa wilaya ya CCM, wengine wakiwa ni madiwani wa CCM, pamoja na kuwa ni viongozi wa CCM na wananchi wengine wa kawaida. Sisi kama chama tunachotetea haki. Tunaona sisi kwa kutazama mtiririko wa mambo kwamba kuna watu wamekamatwa tarehe 9 kabla ya matukio ya tarehe 10, lakini bado wameingizwa kwenye kesi ya mauaji. Kuna watu ambao ukisikiliza tu maelezo yao ya kabla na maelezo ya ndugu zao baada ya kukamatwa kwao. Tumefanya initiative vile vile ya kutuma wakili kwa niaba ya chama kwenda kuzungumza na hao wahanga baadhi yao. Baada ya kusikiliza hizi taarifa zote, tunaona kabisa kwamba ile kesi ya mauaji ambayo imebambikwa kule kwa ajili ya wale watu wa Loliondo ni kesi ambayo badala ya kusuluhisha mgogoro inatengeneza mazingira ya migogoro zaidi. Kwa ili kufungua milango ya mazingira ya kushughulikia mgogoro wa Ngorongoro bila kuwa na mivutano zaidi, ni vyema serikali ikaifuta ile kesi Na serikali ikaendelea kwenda kurejea kwenye mazungumzo na wananchi. Na jitihada zozote za serikali kujaribu kutengeneza matukio ya kujaribu kuhalalisha kinachoendelea, iwe ni hiki ambacho kimefanywa na walioitwa Wamasai waliokwenda kuandamana ubalozi wa Kenya hapa Dar es Salaam, iwe ni njia nyingine zozote za namna hiyo, serikali ijue haziwezi kushughulikia mzizi wa tatizo na wala haziwezi kusaidia kwenye kutengeneza taswira chanya ya serikali kimataifa katika kuhamasisha watalii kuja nchini, katika kuimarisha sera ya kidiplomasia ya kiuchumi ya nchi, katika kujenga mazingira ya kisiasa bora kimataifa na kitaifa yaliyojiri, yaliyotokana na athari za miaka kadhaa ya utawala wa awamu ya tano ulioambatana na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Kwa hili taifa letu lisirudi kwenye historia ya giza, ni vizuri serikali ikachukulia swala la mgogoro wa Loliondo na mgogoro wa Ngorongoro sio swala la Wamasai peke yao, ni swala lenye maslahi ya nchi na likachukuliwa hatua kwa nchi kwa kufuatwa maoni, matakwa ya wananchi na mikataba ya kitaifa, kimataifa, ya kikanda ambayo nchi yetu imesaini na sheria ambazo nchi yetu inazo. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.